Unaposema njia hii ni sugu, kwa mimi, uelewa wangu mimi, nazungumzia uelewa wa T.R. Msigwa, maana yake unatafuta namna ya kuleta aina nyingine, kwa sababu aina hii sasa imekuwa sio bora, sio sahihi. Maana yake tutapata zaidi na mambo yetu yaende zaidi, kwa sababu hii huenda tunachokipata si zaidi. Huu ni uelewa wangu mimi, nazungumzia uelewa wangu mimi, nikimfahamisha ndugu yangu ambaye amenitumia picha hii. Mimi nilikuwa sijui kama gazeti la leo limetoa habari hizo, na yeye hodari wa kutafuta habari, akiona habari ananirushia. Nikupongeze Mzanzibari kwa moyo wako huo wa ukarimu wa kuweza kunitumia taarifa. Lakini changamoto ni kauli ulionawahi kunambia, nyi wa Afrika maisha hamtuendelea. Nimeona leo klipu viongozi wa dini wanakataa swala la kodi. Msilaumu, jaribu kutengeneza kitu imara. Mizizi ikiwa si madhubuti, mti hauwezi kuwa madhubuti. Tuna wasomi waliokosa uwezo wa kubuni vitu. Tuna wasomi wanaoishi kwa historia ile ile, yaani kile walichoelezwa ndio wanachoendelea nacho. Na wasomi wengi wa Afrika ni mabingwa wa kulalamika. Hilo ni jambo ambalo wanalo. Ukiona msomi anakulaumu, usimlaumu. Ni moja ya asili yao, mifumo ya taaluma zao inaruhusu hivyo. Utakapoleta au utakapoonesha uwezo wako, lazima akupige vita, kwa sababu anaamini nawe, kama nilivyoambiwa mimi, tukikuruhusu utakuwa bilionia. Maana yake wewe hustahiki kuwa bilionia. Au kwa nini wewe uwe hivyo kuliko sisi kuwa hivi? Uchoyo, umimi, mtazamo mdogo ndio unaliangamiza bara la Afrika. Kumbuka na nukta moja tu, na nukta yenyewe ndugu yangu, rafiki yangu, mwenzangu, lakini Mzanzibari, ananambia T.R. Msigwa, soma hilo gazeti, watafiti wanasema dawa zimeleta usugu, yani sugu. Kwa maana hiyo, kwa maana ninayojua mimi, zimeshindwa kufanya kazi vizuri. Kuna swali lingine najiuliza, waliotumia dawa hii na wakapata changamoto ambazo zinatatulika kwa T.R. Msigwa, wanastahiki kujilaumu au wanastahiki kumlaumu nani? Lakini mtakapokuwa mnatengenezesha au mnazalisha wasomi wenye uwezo wa kutanua mbinu, hakuna mtu atawafata viongozi wa dini akaombe ushuru kwenye sadaka. Hawana uwezo wa kubuni, hawana uwezo wa kuzalisha, wana uwezo wa fitina, wana uwezo wa kubambikia watu, hawana uwezo wa kuleta mbinu mpya. Kumbuka, nafafanua gazeti nilotumiwa na rafiki yangu, ndugu yangu, mwenzangu sana. Na huyu ana sifa nyingi sana. Huyu mimi ndio aliokuwa ananipa gari Zanzibar, ananipeleka, hatimaye akaniambia endesha mwenyewe, ananipeleka Bilali pale, nafanya research zangu, narudi hoteli, ananipeleka Bilali, mpaka na mimi nikapata banda pale pale Amani, Amani pale na banda langu Amani. Na inshallah nikienda Zanzibar nitaenda kuliweka sawa ili niwe nafikia pale kwenye banda langu Amani Zanzibar. Ni huyu ambaye amenitumia gazeti hili la kunambia T.R. Msigwa, watafiti wa ndani waeleza haya. Sasa kwa sababu hatuna ubunifu, ni lazima waende sehemu zisizostahiki, tena bila aibu, kwa sababu uwezo wao wa kubuni ni mdogo, na hawataki watu waseme, kwa sababu wakisema wanaonekana wao hawako sawa. Ndiyo maana kazi yao ni hodari kubambikia watu na kudhuru watu.